Mimi sio MKKT, mimi sio Mluteli. Ya mimi mambo ya Kimaro hayanihusu. Ya mimi mambo ya Kimaro hayanihusu. Kuna watu wazinzi hawajawahi kutubu na wamekula kobisi na bado wanavaa mavazi ya kiaskofu na bado wanajiita mitume na manabii, lakini wana makashfa makubwa. Labda ile anasema aliwaita wahubiri wengine madalali sijui.
PTV Tanzania.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuangalia hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mtumishi wa Mungu mzee wa upako Chief Mwantembe ambaye anafanya huduma yake hapa Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Tumemtafuta mtumishi wa Mungu mzee wa upako, anaonaje Eliona Kimaro kuomba msamaha? Je, baada ya kusikia yale maneno ya mtumishi wa Mungu mzee wa upako, ama ni uamuzi wake ambao Eliona Kimaro ameamua kunyenyekea? Mzee wa upako, Bwana asifiwe.
Kaomba msamaha wapi?
Tumeona mtumishi wa Mungu Eliona Kimaro ameamua anyenyekee kwenye kanisa lake, ameomba msamaha kwa yale matamshi yake ambayo aliongea mwezi mmoja uliopita. Sasa nikaona nikutafute mtumishi wa Mungu mzee wa upako, umeonaje mtumishi wa Mungu Eliona Kimaro kwa unyenyekevu huu ambao ameonyesha? Karibu.
Mimi sio MKKT, mimi sio Mluteli. Ya mimi mambo ya Kimaro hayanihusu. Sababu wenyewe wana mambo yao kanisani kwao huko. Kwa hiyo unaniuliza mimi, singeuliza wao.
Nimekufuata wewe kwa sababu kipindi kile mtumishi wa Mungu Eliona Kimaro baada ya kusimamisha kwa takriban siku 60, mzee wa upako ulizungumza maneno ya hekima sana na ulipongezwa sana na baadhi ya watu walikupongeza kwa hekima ambayo ulitumia kumsihi Kimaro. Sasa amesamehewa, nikaona tena leo nikutafute mtumishi wa Mungu mzee wa upako, labda unazungumziaje?
Unajua naogopa sana kuzungumza, ndio naonekana na wanasema Waswahili pilipili ya shamba inakuwashia nini? Bwana. Mimi wakati huo nilisema pamoja kwamba Wakatoliki dhehebu lingine, Waanglikani, Wapentekoste, Baptisti, Moravian, lakini mwisho wa yote sisi ni Wakristo. Sisi ni Wakristo. Kwa wakati mwingine haya madhehebu ni kama ukoo huu mkoa fulani, lakini nyi wote ni Wahaya, ila huu ni ukoo fulani, au wote nyinyi ni wa Tanzania, lakini wako Wasukuma, wako, lakini mwisho wa yote mnakuwa nyinyi wa Kristo. Lakini mwisho wa yote pia mnakuwa wa Tanzania. Kwa mnakuwa mna kabila nyingi, makanisa mengi, dini nyingi, lakini mwisho ya yote mnakuwa wa Tanzania, mnakuwa Wakristo. So kuna mambo mnaamini pamoja. Na mimi nimeona kwenye mitandao kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Kimario, Pastor Kimaro ameomba msamaha.
Eliona Kimaro,
Kule ndio ukisikia mtu, ndio sifa za kiongozi, hasa kiongozi wa kanisa. Na kusema samahani sio unyonge, sio kushindwa, ni uungwana, ni ishara kwamba wewe umekuwa kiroho, unajua nini unafanya. Ni hivyo tu. Kwa
kuna watumishi wengine ambao walimwandama Eliona Kimaro baada ya kusimamishwa, lakini mzee wa upako ulizungumza kwa hekima sana bila kumwandama. Unadhani wale watumishi ambao walimwandama Eliona Kimaro na wewe uliongea kwa hekima sana, kuna utofauti gani hapo?
matukio kama ya Pastor Kimaro yako mengi, lakini kwa nini la kwake? Kwa sababu yeye pia ni mhubiri maarufu wa Kiluteri, mitandao imempa umaarufu, na wakati wote ukiwa bondia usiogope nundu. Kwa hiyo kutokana na ule umaarufu wake na kila mtu anataka apate kiki kupitia tukio hilo, Si unajua? Kwa hiyo ni watu walikuwa wanatafuta tu kiki kupitia huyo Pastor Kimaro.
Yaani wale watumishi ambao walimponda.
Sasa utampondaje? Kwani umponda? Ni makosa. Ni makosa. Ni makosa sana. Kwamba yeye, mimi ninachojua kama hivi ametubu, mimi nampongeza. Mpongeza, amefanya jambo la kibibilia. Amefanya jambo kubwa kuliko ambavyo unaweza tukasema au tukawaza. Kwa sababu pia na hata watu wanasema pengine mzee Upako wewe una mchango. Mimi sina mchango.
Una mchango kivipi? Mbona yale maneno ulizungumza kwa hekima sana kuhusu mtumishi wa Mungu Elionakimaro? Huoni kwamba ule ni mchango wako yale maneno?
Yeye Pastor Kimaro amefika pale kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliye naye. Amefika pale kwa sababu ya malezi aliyolelewa na kanisa. Umeelewa? Watu kama kina Kimaro hawakuokotwa barabarani. Wala utumishi wao, uchungaji wao hawakupata barabarani. Una misingi. Ni wachungaji wachache sana Tanzania wana misingi imara kama kina Kimaro. Wao ni watu wamelelewa, wamekaa chini ya Gamalieli, hawajakurupuka tu. Unaona? Kufanya kazi ya uchungaji ndani ya KKKT ni mtu aliyepikwa kimafundisho, kimaadili. Shirika kubwa la dini kama KKKT hawaokoti watumishi wa Mungu barabarani. Wanawapima, wamejiridhisha hulka yao, wana rangi ngapi, akikasirika na kuwaje, akifurahi na kuwaje. Hivi vigezo vyote watu kama kina Kimaro wamevivuka. Kwa toba ya yule mheshimiwa inatokana na malezi yake aliyolelewa na kanisa, inatokana na Roho wake Mtakatifu anayezungumza naye, na vile vile malezi yake, Roho Mtakatifu na kadhalika. Sisi kina Mzee Upako hatuna mchango wowote. Sisi kina hatuna mchango wowote, ni malezi yake, makuzi yake, uelewa wa kile ambacho Mungu amemuitia. Ni mtu anaelewa Mungu amemuita kwa ajili gani. Na hiyo ni injili, itabaki katika answer ya kanisa. Katika kumbukumbu za kanisa itabaki. Toba ya mheshimiwa ni jambo kubwa la kiroho. Ni jambo la kupongezwa. Angeweza kushupaza shingo, angeweza. Lakini hapana, kwa machozi amesema naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Na baada ya Elionakimaro kuomba msamaha, ukipita kwenye mitandao kuna watumishi wengine ambao wanasema kwamba Elionakimaro amejiaibisha kuomba msamaha. Sasa wale watumishi ambao wanamcheka Elionakimaro kuomba msamaha, labda Mzee Upako unazungumziaje? Kwa sababu kuna watumishi wengine wanamuona Elionakimaro kama ni mjinga.
Kwenye msafara wa mamba kenge ya bakosi, kwenye magugu, kwenye ngano magugu ya kosi. Neno toba limo katika maandiko, limeandikwa. Kama nasema toba sio unyonge, ni uungwana. Angeliweza kwanza hakuna kosa kubwa ambao Kimaro amelitenda. Kuna watu wazinzi hawajawahi kutubu na wamekula kobisi na bado wanavaa mavazi ya kiaskofu na bado wanajiita mitume na manabii, lakini wana makashfa makubwa. Kimaro kamfanya jambo la kawaida kabisa ambalo ni kosa ambalo alishikiki mkononi. Aliamua tu yeye, nadhani malezi yake nimesema alivyolelewa, wenda watu hawakumuelewa, viongozi wake hawakumuelewa. Unaelewa? Wakaona ashuke. Maana maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Miongoni mwa sifa za mtumishi wa Mungu ni unyenyekevu, kusema samahani. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema sisi Kimaro amezalisha, kuna watu wanafanya mambo ya ajabu, lakini hawajawahi kusema samahani hata kidogo. Unaona? Sasa mimi nasema kabisa ni watumishi wachache sana wa kanisa ambao nimeona wanatenda matendo kama Kimaro. Anatoka hadharani mbele ya uongozi, mbele ya waumini wenzake, anasema naomba unisamehe. Na anaeleza iliyojiri kwa unyenyekevu, kwa machozi. Kwamba hata clip ile kwamba msini nimesema Waislamu ni bora zaidi ya Wakristo, wameedit watu. Kama unasema bondia ukiwa mlio uogopi, usiogope nunu. Lakini ni jambo kubwa sana amefanya yule mtumishi wa Mungu. Na ningependa watumishi wa Mungu wote wengine waige mfano wa Kimaro. Niwe nimekosa sijakosa, kwa kuwa sijaeleweka, nisamehe. Nisamehe ili kazi ya Mungu iendelee.
Sawa.
Mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako, umekuwa ni mtumishi wa tofauti sana. Umekuwa ukizungumza maneno yenye hekima sana, maneno ambayo yanajenga. Unadhani utofauti wako wewe na watumishi wenzako unatoka wapi?
Sasa wewe sasa mzee wako unaongea maneno tofauti ya kujenga, mimi sijui, wewe ndio unajua. Mimi najua naongea maneno ya kawaida, ila pengine watu wanasema mimi naongea mambo ya kawaida tu ambayo yamo ndani ya Biblia, yamo ndani ya historia ya kanisa, ya kawaida tu yako katika maandiko, kwa sababu maandiko yanasema kabla ya kiburi moyo wa mtu kwanza hutukuka, kabla ya uangamivu roho ya mtu hutukuka. Lakini anasema kabla yani kuinuliwa kwa mtu, Mungu anaposhuka ndio anainuliwa. Na kabla heshima utangulia unyenyekevu. Kabla ya anguko kiburi, kabla ya heshima unyenyekevu. Kama mtu ananyenyekea kama huyu Kimaro, ni mtu unaona ana roho ya Mungu ndani yake.
Unadhani msamaha wa Elionakimaro labda autumiaje sasa, kwa sababu ameshasamehewa? Tutegemee kuona yale ambayo alikuwa anafundisha, yale mafundisho ya mwanzoni, ataendelea na mafundisho yake, ama sasa hivi atakuja kwa tofauti kidogo, kwa sababu kuna mambo ambayo yalisababisha yeye kusimamishwa.
Nadhani ameeleza kwamba yeye apondi Waislamu, lakini anasema alikuwa anawaaga vijana wa Kikristo. Ndio akatoa mfano kwamba vijana wa dini nyingine ni waaminifu, ili kutoa hamasa kwa wengine kwamba nanyi mwende muwe kama hawa. Ameeleza. Sasa watu wakaedit kwamba na nyinyi sasa mwende muwe kama hawa wenzenu, hawa ni waaminifu sana. Kwa alikuwa anawatuma wale waende kuwa kama hawa, wasitende mambo ambayo sivyo waliofundishwa au na kupewa nasaha na kanisa. Hiyo. Na lingine ni kwamba labda ile anasema aliwaita wahubiri wengine madalali sijui. Hiyo atajua mwenyewe. Mimi najua watumishi wa Mungu wote hao. Unajua hamwezi kufanana. Kuna Wasabato, kuna dunia kubwa. Maana pia lazima ujue Ukristo ni safina ya Nuhu. Wanaingia ngedele, wanaingia nguruwe, wanaingia nini. Kwa lazima uwe na moyo kama Nuhu. Alikaa na wanyama wa kila namna ndani ya safina. Na mpaka akakisha gharika imeisha, wamefika mlima Ararati. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi lazima ukubali kwamba lazima kuna watu wengine hamtafanana wote. Lakini akiacha mafundisho yake yeye Pastor Kimaro ni mzuri kufundisha, Mungu anamtumia sana kufundisha, Mungu anamtumia sana kuwajenga watu kiimani. Kwa mfano hata mimi mwenyewe nakumbuka somo moja nilisikia anasema kwamba upendo mzee Yakobo usingemsaidia Yusufu hata kupata waziri mkuu, lakini chuki ya ndugu zake kina wa Yusufu ndio ile chuki Mungu aliitumia huyu bwana kuwa waziri mkuu. Sasa hiyo nilipata mimi tafsiri kwa Kimaro kwamba hata kama Yakobo, ule upendo wa Yakobo kwa Yusufu usingemsaidia. Sasa ni mhubiri mzuri, mchungaji mzuri. Kwa hiyo mimi nasema tu ni mtu ambaye Mungu anamtumia. Kwa hiyo haya yamo katika maisha ya utumishi. Yako mambo mengi, injili ni mwiba. Maandiko yanasema tumetumwa katikati ya mbwa mwitu. Tumetumwa katikati ya mbwa mwitu, katikati ya miba itatuchoma. Lakini mwalimu alisema hata unyoro wenu hautapotea. Kwa hiyo
Sasa hivi nikiangalia Mzee Upako naona kuna baadhi ya watumishi wanakutembelea, tumeona manabii wanakutembelea nyumbani kwako. Labda hawa manabii ambao wanakutembelea nyumbani kwako Mzee Upako, wanaona nini kwako?
rafiki zangu. Haba nabii, watumishi wa Mungu wanakuja kwangu, si marafiki zangu sisi. Sisi ni mwili wa Kristo. Sisi mwili wa Kristo, tunafanya kazi moja. Hata mimi nakwenda kwao wakati mwingine na wao wanakuja kwangu. Kwa hiyo hakuna chochote, ni kwamba ni mwili wa Kristo. Na lazima tu kila mtu anamhitaji mwenzake. Hakuna aliye Paulo anasema sisi ni mwili wa Kristo, mwingine pua, mwingine jicho, mwingine mkono. Kwa hiyo wanakuja kwa sababu ndugu yao katika Bwana, tunasafiri pamoja kwenda huko, kwenda mbinguni. Tuko safari moja. Tunaelekea Kanani, nchi ya ahadi.
Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametimiza miaka miwili akiwa madarakani. Mzee Upako, una lipi la kuzungumza?
Kwanza mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mazingira ambayo alichukua uongozi wa nchi yetu. Sababu Ilitokana na kifo cha mtangulizi wake John. Unajua marais wengine wengi wanakuwa wamejiandaa kuwa rais. Ndio maana walichukua fomu, kina Mizengo Pinda, kina Membe, kina Wambura, nani mzee tena yule? Mzee mmoja hivi. Walikuwa wengi walichukua fomu, walijiandaa kuwa marais. John mwenyewe alichukua fomu, alijiandaa kuwa rais. Lakini Samia hakuchukua fomu kwa kujiandaa kuwa rais. Lakini ghafla katiba inamtaka yeye awe kiongozi wa nchi yetu. Ameonyesha uwezo mkubwa sana. Maana ukijiandaa, unajua ulishajiandaa kisaikolojia, ulipanga watu wako, lakini ghafla tu bwana dereva ni wewe. Unajua gari, hujui gari, dereva ni wewe. Katiba inakutaka wewe ndio ushike usukani. Kwa miaka miwili hii Samia Suluhu Hassan ameonyesha uwezo mkubwa sana, mkubwa sana. Nchi yetu kiusalama haijayumba, bado nchi yetu tulivu, bado salama. Katika eneo la umoja, umoja wetu haujayumba, bado taifa letu ni moja. Miradi mikubwa ya taifa haijayumba, bado inaendelea. Amani na utulivu wa nchi upo. Ongezeko la uhalifu limepungua kiasi kikubwa. Ni matukio machache unasikia ujambazi sijui nini na nini na nini, machache sana, kwa sababu ya yeye ndio amiri jeshi mkuu na kadhalika na kadhalika. Mahusiano yetu na mataifa mengine kuanzia mataifa jirani Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda na kadhalika na mengine huko mbali duniani huko ni mzuri. Nchi haina ukabila, haina udini. Ni uwezo mkubwa sana Samia ameuonyesha ukichukulia mazingira aliyochukua nchi kwa hii miaka miwili. Kwa kuwa tu binadamu hatulizikagi, ndio tulivyozaliwa kusema sema, lakini ukikaa ukitulia unamuona tuna kiongozi.
Ukipita kwenye mitandao, Watanzania wachache wamekuwa wakilalamika kwamba Mheshimiwa Samia safari zimekuwa nyingi sana. Leo Kenya, Rwanda, Marekani, London ndio safari ambazo zimekuwa zikizua gumzo kwa Watanzania. Baadhi ya Watanzania wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba kwa nini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbona safari ni nyingi sana?
Sasa Tanzania sio kisiwa. Tanzania sio kisiwa. Dunia inaweza kuwepo bila Tanzania, lakini Tanzania haiwezi kuwepo bila dunia. Dunia inaweza kuwepo bila Tanzania, lakini Tanzania haiwezi kuwepo bila dunia. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunahitaji dunia zaidi, kwa asilimia kubwa tunahitaji dunia zaidi. Sisemi nchi moja moja Kenya, dunia tunahitaji tukilima tuwapelekee wale bidhaa zetu. Ndio soko la bidhaa zetu duniani kule. Umeona? Mambo ya viwanda si tunahitaji. Kwa hiyo kwa ufupi dunia tunahitaji dunia. Ndio maana rais anakwenda huko duniani. Sasa tunahitaji dunia kwa ustawi wetu wa kiuchumi, mambo ya kisiasa, mambo ya kiulinzi, mambo mengi tu tunahitaji dunia. Kwa hiyo sasa rais haendi kule, haendi Ulaya shopping. Haendi kufanya shopping Ulaya. Anakwenda Ulaya kujenga mahusiano mazuri ya nchi yetu na mataifa mengine. Sasa wanaweza kusema mbona JK nani yule JPM alikuwa haendi. Sasa bana wanasema watu kila mtume na hapo sasa huwezi kumzungumza mtu aliyelala. Huenda baadaye JPM sasa hivi angeamua kwamba imesha kwamba kwa mazingira ya sasa nahitaji kwenda China kama rais. Hapa nahitaji kwenda Japani kama rais. Hapa nahitaji aende waziri kama rais Japani au aende au Marekani. Lakini hapa kama rais nahitaji kwenda Kenya. Wakenya wanataka kumuona rais wa nchi.
Kwa sababu anapoenda rais kule, wale watu wanao umewaheshimu zaidi kuliko kwa watumia. Sasa watu watanitukana, wewe mzee wa upako kigeugeu, ndugu yako hili mnafiki. Sasa ya kwao. Mimi nasema mtu mmoja alikuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya huyu. Nani alikuwa waziri wa mambo ya nje? Mtu mmoja hivi mrefu huyu. Alikuwa waziri wa mambo ya nje kabla huyu sasa hivi. Mtu mmoja wa Morogoro, mbunge wa Palamagamba Kabudi. Kabudi alifundisha Kiswahili moja, alitumwa na John kule Kenya, amwakilisha John Kenya, akasema anampa rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta kongole. Kwa mimi kwa ufupi nampa Samia Suluhu Hassan kongole kwa kutuongoza vizuri kwa hii miaka miwili. Amefanya kazi kubwa kubwa sana, nzuri sana, anastahili pongezi. Naamini hata huko walikotangulia, walikolala wazee wetu kina Kambarage, kina Julius, kina Sokoine, kina mwenyewe John, mifupa yao inashangilia kwa ambavyo Samia Suluhu Hassan anayeongoza nchi yetu. Uzingatia ndio mara ya kwanza ni rais mwanamke, hatukutegemea, lakini yule mama ametulia, anafanya kazi ya urais vizuri sana. Mimi nasema haya, wakina Sam za mnafiki atakuwa ananionea. Mimi sihitaji ukuu wa mkoa, sihitaji ukuu wa wilaya kama najipendekeza. Sihitaji uteule wa rais mimi. Nasema haya toka moyoni kwa vile nionavyo, na ukijua mimi ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ingekuwa ndivyo sivyo ningenyamaza, sababu huwezi kumsema rais vibaya, tuonekana huna akili. Kwa ningenyamaza tu.
Hauhitaji uteuzi.
Uteuzi wa nini sasa?
Sasa hivi tumeona teuzi ni nyingi sana, viongozi mbalimbali wanateuliwa, wengine anapanguliwa, anateuliwa huyo na labda Mzee Upako, na tunaweza tukasikia Mzee Upako amepewa jimbo.
Mimi nimeukataa ubunge wa bunge la kitaifa lile la katiba, katika watu ambao walikuwa wanaulizwa kwamba katika alikuja mwenyekiti mmoja wa chama wa mkoa mmoja alitumwa hapa kwangu. Sasa siwezi. Kwa kama ningetaka nimeupata ka nafasi ka kuteuliwa wakati huo mzee Comrade King na kinani Comrade Kingunge. Maana mimi nilikuwa mambo yakitokea makubwa nilikuwa naongea sana mzee Kingunge wakati ule akiwa waziri si wa nini pale Ikulu. Kwa hiyo Comrade Kingunge amekuniuliza kwa Reverend unaonaje bana ukiwa ndio tukamshauri bwana mkubwa wakati mwenyekiti Jakaya. Tukamshauri Mheshimiwa Rais wakati huo mstaafu akatusaidia kule kwenye bunge la katiba. Nikamwambia Comrade mimi siwezi hiyo kazi. Mimi nahubiri tu injili. Kwa hiyo sisemi haya kwa sababu ya uteuzi. Nasema haya mbele ya Roho Mtakatifu, mbele ya Mungu Baba, kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaisaidia sana nchi yetu sana, kutokana na makalama Mungu aliyompa na moyo wake. Ukimwangalia Samia unaiona Tanzania. Unaiona Tanzania.
Labda kwa hekima zako mtumishi wa Mungu Mzee Upako, unawaambia nini sasa wale Watanzania wachache ambao wanapinga kazi za Mheshimiwa Rais?
Hao wachache ambao wanapinga walikuwepo hata wakati wa Yesu, walikuwepo wakati wa Musa jangwani. Ndio maana Yesu alimsulubisha, ndio maana Musa alipigwa mawe. Walikuwepo wakati wa Kambarage hawa, walikuwepo wakati wa Mzee Mwinyi wapingaji, walikuwepo wakati wa Mzee Mkapa, walikuwepo wakati wa Jakaya hawa, walikuwepo hata wakati wa JPM. Wapingaji wapo na wazidi kuwepo, na wao ndio kazi waliopewa ama na Mungu ama na shetani, na ndio dunia, na hivyo ndio pia na wenyewe wana faida yao. Ndio kama mkiwa tumesema ndio wote ndio ndio ndio, wao wawepo. Wanafanya, lakini wanapinga nini? Ndio hoja, wanapinga nini?
PTVTANZANIA